Ah.
Eti binti yetu kimwangalia sasa binti yao mwenyewe.
Kwani Shadrack, tuna cha kujifunza Uganda kweli kwenye swala la utawala bora?
Tumemlea ndio.
Unataka ukajifunze wapi baba?
Mi sijataka kokote, nimeuliza sisi Tanzania tuna cha kujifunza chochote kinachohusiana na utawala bora Uganda?
Ambako rais wake ni nani?
Museveni.
Achana na rais kuwa Museveni.
Yaani
Unajua anachosema baba ni nini?
jumla kwa ujumla.
Kwa sababu tunaangalia utawala ambao una uwajibikaji ndani yake, sio? Lakini kesi za Uganda
Yaani Uganda tumewapita mbali sana, yani mbali.
Kwa juzi hapa Daktari Kizza Besigye kilichotokea tulikiona. Na amekuwepo pale rumande kwa muda mrefu kabisa.
Hivi ametoka?
Hapana.
Bado.
Lakini labda ukiwa unaweza kaona ukiwa nje. Unaweza kaona ya watu. Unajua ya watu unaweza kayaona.
Lakini ya kwako uyaone. Na yule amekaa kwa muda gani mpaka sasa?
Akakaa muda mrefu sana.
Kakaa muda mrefu miaka zaidi
sana. Kwa sababu kila chaguzi zinazofanyika hapa zinamkuta ndani.
Yesu. Sawa, lakini kuna nani pia jamani, sije nikasahau. Kuna pongezi zenu kutoka kwa mkuu wa division Mwanaisham.
Nasor. Anasemaje dada yetu?
Anasema mmefanya vyema sana kwenye Maonesho ya 88.
Tunamshukuru sana. Asante sana.
Anasema
Unajua kuna pongezi zinatoka alafu kuna pongezi kutoka kwa Mwanaisham. Unajua
Wakati tunaenda 88 njiani niliongea naye kwenye simu. Akasema hawajambo vijana wote hapo, nikamwambia hawajambo na wanakukumbuka kweli. Akasema waambie nitakuja siku moja.
Aje bwana. Unajua kuna basi sawa, tumezipokea kwa moyo mweupe na mkunjufu kabisa. Wewe Shadrack, division ya maendeleo ya jamii.
No. Sasa mimi nikajua division ya quality.
Yaani Shadrack kukuelewa mpaka aje muone live Mwanaisham.
Maendeleo ya jamii. Maendeleo ya jamii.
Ataelewa.
Mtu anadili na maendeleo ya jamii.
Sasa mbona mkuu wa kipindi hapa anasema kwamba mpaka nije nimuone?
Utendaji kazi.
Kwamba siwezi kumuelewa.
Nafikia nazungumzia utendaji kazi.
Yaani namna anavyoongea na uzungumzaji, yaani Utendaji kazi wake.
Utendaji kazi.
Anaitwa Mwana
Isham.
Mwanaisham Nasor.
Okay. Sawa sawa. Kwa akija nimwambie salamu aleikum.
Utajua mwenyewe. Utajua mwenyewe ya mimi si mwingine. Jamani, habari nyingine, sababu madai ya bima kuchelewa. Utasoma kwa uzuri zaidi. Bima kwenye magari yanayobongonyoka kwa barabarani, ajali na nini, unaambiwa kuna ucheleweshaji pia wa bima.
Sasa si mengine wanasema kwamba mtu alibamiza makusudi yapate fidia. Ishakuwa bovu bovu.
Ana nani ile akanunua jipya.
Bovu bovu yani nikiangukia pale
Na ile nani ya bima inaitwa nini ile? Ni nini?
Insurance. NIC.
NIC. Wanasema
ndio hiyo pia, na wenyewe wanasema kuna muda mwingine inabidi tuchunguze pia kwamba hii ajali ni ajali kusudiwa
au mtu tu aliamua achome moto akanunue nyingine. Hatari wanazopitia wahudumu wa afya wakiwa kazini, jamani, hatari hizo. Kila kazi na riski zake.
Ndio. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo ukitaka kuzijua, ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi wameziainisha huko. Soko bubu la madini lafichuliwa DarEsSalaam.
Limetamba leo hilo.
Limetamba. Sasa tayari kutoka ububu linaongea.
Limetanda kweli.
14 wakamatwa. Tutasoma kwa uzuri zaidi. Mwananchi wanatoka na habari hizo leo.
Sawa, na mimi ni kamate gazeti lingine hapa, gazeti la Dira Mtanzania. Tuone nini ambacho kimeandikwa kwenye gazeti hili asubuhi hii ya leo. Nacheka nini?
Unatukwamisha wewe. Saa 3 inaelekea na robo hii.
Kitu gani sasa niwakamisha?
Kwenye gazeti lako twende.
Chapu bana.
Twende.
Maana sasa alivyokuwa anacheka Jibali, fikiri kuna issue nyingine inaendelea hapa. Gazeti la Dira Mtanzania inaandika katibu Chadema Lushoto asema nililazimishwa kuomba msamaha.
Nafikiri tulisema mwanzoni.
Mwenyekiti Kilindi ataka maridhiano, amtaja Heche.
Alizia na Heche na nani?
Sasa wewe ndio unanichelewesha.
Maridhiano ya kitaifa.
Amtaja Heche kudhalilisha wanachama, asifu busara za John Mnyika.
Tuendelee.
Tupe habari nyingine tuondoke.
Wizara ya Ardhi kushughulikia ramani Nyakambindi. Habari hii inasomeka hapo. Lakini habari nyingine ni ile ile ambayo tu wamekuta kiwanda feki huko DarEsSalaam. Lakini raia wa kigeni ahusishwa utoroshaji madini ya mamilioni, Watuhumiwa 14 wakamatwa, Waziri Mavunde ataka uchunguzi. Habari hiyo utaisoma kwa undani zaidi. Gazeti hili linamaliza na habari ya Ndejembi aitaka Kahama kuongeza kasi ya ujenzi jengo la mama na mtoto. Habari hii zimeandikwa hapo. Ni hayo gazeti la Dira Mtanzania.
Sawa, kwa kuwa umemtaja Ndejembi katikati ya habari zako, lakini tuwakumbushe pia bwana huyu waziri wa umeme kwa maana nishati, kuanzia kesho tunaanza kukatika, lakini ratiba bado haijatoka. Ndio?
Hivi ni kesho?
Tarehe 11 ya awamu ya pili, phase 2. Mkatiko phase 2.
Ipi itakuwa na makali zaidi au zote sawa?
Phase 1, phase 2.
Wacha tusubiri.
Wacha tuone.
Wacha tu. Lakini unaweza kukuta sisi hatuhudhuriki bwana.
Inawezekana.
Inawezekana,
Kwenye ya pili zote ni wale ambao walikuwa hawajadhurika watadhurika.
Inawezekana.
Yeah, kabisa.
Nimalize na gazeti la serikali, gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa, vigogo wastaafu washauri maridhiano.
Oh, vigogo.
Vigogo. Wahimiza uzalendo, tume shirikishi, wahadharisha maslahi binafsi.
Sasa kwa hiyo tume shirikishi kwenye maridhiano.
Tume shirikishi. Ambayo bado lakini haijatengenezwa hiyo.
Hiyo tunasubiri nini? Majibu ya jinai au? Lakini mkuu alisema pia anaweza kaendelea kupiga kazi.
Lakini at least tuone mwelekeo.
Sasa kwenye mwelekeo mzee, kuna watu wanakataa ile tume, hawa haiko halali.
Asimpina tu huyo bana. Kwani kuna wengine?
Kwani Chadema wanasemaje?
Hivi na Chadema Wawili tu. Sasa hivi kwenye orodha ile ya vyama vyetu 19 tulisema wengine wote wamekubali, ni mmoja tu. Tunasema ni wawili tu.
Na wale wengine walikuwa wamemwomba Mheshimiwa Rais kwenye ziara za nje wanaenda nao. Wakajifunza.
Unajua nilicheka.
Ulicheka?
Nilicheka sana. Nilicheka mno.
Kwa nini?
Kwa sababu ziara anazozifanya Mheshimiwa Rais sio za kichama. Ni za kinchi. Anatakiwa ambatane na wataalamu.
Sasa Wao wanajiandaa.
watendaji kwenye serikali. Sasa wao wakajifunze kitu gani? Labda ikitokea ziara ya CCM.
No, wana matarajio kushika nchi hivi punde. Kwa hiyo
Lakini mimi nimekuwa nikizungumza kitu kimoja jamani.
Ndio.
Ila tu
na wakiambiwa vyama vya mfukoni wanakataa.
Amniungi mkono nikisema jamani.
Sasa tutakuunga mkono. Si umetulazimisha. Amesema kusoma habari ya kulazimisha.
Mpaka tusikie kwanza hoja yake.
Hiyo mnazungumza kuhusiana na kumsindikiza rais kutoka kwenye chama, sio? Lakini sasa chama tawala kimeundwa na chama gani? I mean serikali imeundwa na chama gani?
CCM.
Kilichopo tawala.
Sasa shida iko wapi?
Hujatuelewa. Hawa ni vyama vya upinzani.
Vya upinzani.
Kina Swiss, kina Chauma hao, Sauti ya Umma, sijui NLD.
Nifikiri unasema chama tawala.
Yaani wewe hapa Mheshimiwa Rais anaondoka hapa nchini. Umeona anaenda na ndugu yako Benson Kigaila. Umeona?
Lakini ndio ushirikiano ambao tunautaka.
Ndio huo. Ndio maridhiano.
Sio maridhiano in such moja kwa moja, lakini si ndio huo tunataka jamani kwamba
Unajua
ndio ujenzi mpya au mnaita nini?
Ushakuwa unafikiria kitu afu kichwa unasikia nzie. Ndio msikizaji anatusikia hivi saizi kwenye hii hoja hii.
Ameenda na nani na nani?
Kwa rais aende Uturuki.
Wameomba au anaenda nao.
Yaani tunajaribu kutafuta sasa pale kipengele cha
Nyie mnaonaje?
Waende kufanya nini sasa?
Wakafanye vinini? Wajenge vyama vyao huko. Yaani ziara ya kiserikali mwenyewe mkajifunze nini? Na hiyo gharama, maana anamuomba rais, tafsiri yake kodi za Watanzania ziwagharamie wao.
Yes, yes. Kama
vyama vyao ngumu kuendesha, wajiunge
kwenye chama tawala.
Chama kimoja.
Jiunge na mwenye nguvu.
Mwenye nguvu jiunge. Yaani hivi vitu vingine bwana. Hebu nimalize gazeti la serikali.
Eti wakafanye nini?
Wakafanye nini? Kwa kila mtu ataanza kuomba.
Na watagharamiwa, watalishwa, watalala.
Ndio tafsiri yake. Serikali inaingiza kwenye inatupeleke hili jambo bungeni, tuweke budget sasa kwa tutakuwa tunasafiri.
Na hapo unafikiri ukosoaji unaweza ukawepo hata kidogo.
Ndio maana Heche aliwaambia vyama vingine vya mfukoni wakakasirika kweli. Sasa usi mfukoni kabisa. Utasema nini wewe? Unalishwa, umepelekwa huko.
Teddy umepigaje?
Sikutaka ieleweke. Sikutaka ieleweke.
Ala usiotaka ieleweke ndio inaeleweka.
Sikutaka ieleweke.
Wametoka sasa labda huko nini wapi Ufaransa, utasikia wanashuka pale airport wanahojiwa. Sikia vyama vya tena wanajumuisha waandishi nyinyi, vyama vya upinzani vya sifu kasi.
Ya mheshimiwa.
Wala gazeti linaandika habari nyingine hapa, marafiki washauriwa mipaka kuepuka majuto.
Weka mipaka.
Wanasaikolojia waeleza ya kuzingatia, wataja viashiria. Tutasoma ukurasa wa 3 wa gazeti hili.
Ni muhimu sana.
Kuweka mipaka.
Ya, ni muhimu sana kwa sababu tumekutana hata na si marafiki hao wa kawaida. Hata huko nyuma tu, au wakati sisi wengine wadogo tunakuwa tumeona marafiki namna ambavyo wanaenda wakiwa wameshibana sana. Yani nafika mahali hasa sisi kwa wakike Njibala mpaka nguo mnavaliana.
Mnaazimana.
Yani tena sio nguo za nje.
Hata za chumbani hizo.
Mimi nakwambia.
We.